Na mtazamaji wangu, huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa, wakazi wanaoishi maeneo ya miinuko na kingo za mito katika kaunti ya Trans Nzoia wametakiwa kuwa waangalifu, huku wasiwasi ukiongezeka kuhusu uwezekano wa mafuriko na maporomoko ya ardhi. Na kulingana na mkurugenzi wa idara ya utabiri wa hali ya hewa kaunti ya Trans Nzoia, eneo hilo linatarajia kukumbwa na mvua inayoendelea kunyesha, na wakazi wanaoishi katika maeneo hatari wameshauriwa kwa dhati kuhamia maeneo salama ili kuepuka maafa yanayoweza kujitokeza. Na ili kabiliana na tishio hilo linalojitokeza, basi serikali ya kaunti kwa ushirikiano na mashirika kabiliana na majanga imezindua kampeni ya kina ya kuelimisha umma.
Mteremko na mabonde kweli yatakuwa na changamoto, kwa sababu mvua hii itanyesha, itakuwa ya kadri kuelekea juu kidogo, juu ya kadri ya kawaida katika msimu huu. Kwa hivyo wanaoishi katika maeneo yaliyoteremka wajihadhari na wafanye mipango inaweza kuokoa maisha na mali yao.
County government imesaidia kuimarisha dams, especially Amani Dam, Kaptega Dam na pia dikes around Namanjalala na of late Tembelela drainage works. Hiyo itatusaidia sana at least from where we sit, sisi kama Red Cross.